Leo Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tutazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari kuelekea maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambayo yatafanyika siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024. Maadhimisho haya sisi kama Baraza la Vijana tuliochaguliwa mwaka 2019 ambao tutamaliza muda wetu mwaka huu, tuliasisi mwaka 2022 ambapo tulifanyia katika mkoa wa Shinyanga mwaka 2022 vijana wote nchi nzima wa BAVICHA kwa kushirikisha vijana kutoka kwenye asasi mbalimbali za kiraia, mawakili vijana na Watanzania wote. Tulikutana katika mkoa wa Shinyanga, vijana zaidi ya 5,000 tulikutana pale Shinyanga. Haikuishia hapo, mwaka 2023, yani mwaka jana, tulifanya maadhimisho haya ndani ya mkoa wa Mwanza ambapo vijana zaidi ya 6,700 tulikutana Mwanza. Sasa mwaka huu baada ya kutoka Mwanza, kipekee kabisa tumekuja kanda ya Nyasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya ambapo tutafanyia maadhimisho haya mwaka 2024, yani tarehe 12 ya siku ya Jumatatu inayokuja. Mwaka huu tumepanga kukutanisha vijana kutoka nchi nzima zaidi ya 10,000 watakutana kwenye mkoa wa Mbeya. Mwaka huu tunataka tuionyeshe nchi na dunia kwamba vijana wa Chadema, vijana wa Kitanzania tuko tayari kufanya mambo yetu yanayotuhusu bila shaka yoyote kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumewaiteni leo kuwajuza namna gani tutakwenda kufanya tukio letu. Mwaka 2024 mgeni wetu rasmi kwenye maadhimisho haya atakuwa ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiambatana na viongozi mbalimbali. Atakuwepo pia makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tutakuwa na wenye viti wastaafu wa Baraza la Vijana wakiongozwa na Mheshimiwa John Heche, kaka yetu Patrick Ole Sosopi na makatibu wote wastaafu akiwepo Julius Mwita na viongozi wote wa BAVICHA wastaafu tutakuwa nao. Pia tumealika mabaraza mbalimbali ndani ya chama. Tutakuwa na baraza la wanawake, tutakuwa na baraza la wazee, lakini tumekialika chama chote kutoka maeneo mbalimbali, yani wanachama wote, sio vijana peke yake. Tunawaalika pia wazee ambao wanapenda kuja kutuangalia vijana. Najua wazee wana busara, lakini sisi vijana tuna mbio na tuna nguvu. Kwa hiyo tunawaalika pia wazee waje watushuhudie vijana tukisherehesha shughuli yetu ya siku ya tarehe 12. Tumealika pia asasi za kiraia. Tutakuwa na Alphonse Lusako kutoka asasi za kiraia, tutakuwa kutoka Jukwaa la Katiba, tutakuwa na kaka yetu Bobu Chacha Wangwe. Pia tumewaalika mawakili, tumemwalika Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania kaka yetu Boniface Mwabukusi atakuwepo, tumemwalika muda mrefu. Tutakuwa na wakili Dickson Matata atakuwepo, tumemwalika. Tutakuwa na wakili Peter Kibatala tumemwalika, atakuwepo, na mawakili wote tumewaalika. Tumemwalika mwenyekiti wa wanawakili vijana kaka yetu Edward Heche, tutakuwa naye mkoani Mbeya. Tumewaalika viongozi mbalimbali wa dini, tutakuwa nao kwenye sherehe yetu, lakini tumewaalika Watanzania wote nchi nzima, na kupitia kuzungumza na nyie waandishi wa habari ni wajuze tu, tumealika pia wanaharakati vijana kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Atakuwepo Martin Maranja Masese, dada yetu Hilda Newton, Deudedi Soka tutakuwa naye, lakini pia na wanaharakati wote kwenye mitandao ya kijamii ambao wanapigania haki, bila kumsahau kaka yetu ambaye anapigania sana haki katika nyanja za utekaji sasa hivi, Boniface Jacob tumemwalika, tutakuwa naye. Lakini pia tumewaalika Bavicha Queens, kitengo cha ndani ya baraza Bavicha Queens tutakuwa nao. Lakini pia tutakuwa nayo vijana wa Chadema wasomi kutoka vyuo vikuu, yani CHASO, Chadema Student Organization, tutakuwa nao. Hawa wote watakuja Mbeya. Sasa kwa nini tumewaalika watu wote hawa waje Mbeya kwenye maadhimisho ya mwaka 2024? Mnakumbuka mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tumetoka kwenye uchaguzi uliopita, kila mmoja alishuhudia yale ambayo yalitokea. Na waathirika wakubwa wa uchaguzi wanakuwa ni vijana, kwa sababu vijana wanahitaji viongozi ambao watawaonyesha dira ya taifa kuelekea kwanza kukamilisha maisha yao.
Pili, siasa inatengeneza mfumo wa kujiendesha wa nchi, kwa sababu wabunge ndio wanakwenda bungeni kupanga bajeti. Sasa hivi tukizungumza, vijana wengi Tanzania hawana ajira. Kwa hiyo tunawaalika vijana wote ambao wako mtaani hawana ajira. Sisi vijana wa Chadema ni faraja, tutawakutanisha pia. Tutakutanisha vijana wa machinga ambao wanateseka, wanateswa na biashara zao barabarani, tutawakaribisha. Tutawakutanisha vijana waendesha bodaboda wote nchi nzima ambao wanaweza kuja, au wa mkoa wa Mbeya ambao wako tayari kuja kushirikiana na sisi, tunawakaribisha. Lakini pia tutafanya nini kwenye tukio letu la siku ya tarehe 12, yani Jumatatu? Jambo la kwanza, tunakutanisha vijana tukawahamasishe washiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa vijiji, serikali za mitaa na vitongoji, kwa sababu sasa hivi wananchi wanapitia mazira mengi sana kwenye uchaguzi huu, kwa sababu viongozi ambao wanaongoza hawakuchaguliwa. Kwa hiyo sisi Baraza la Vijana wa Chadema tunakwenda kuhamasisha, na sisi kama vijana tumekubaliana kwenye uchaguzi unaokuja hatutalia tena kama walifanya waliofanya mwaka 2019, yale waliofanya mwaka 2020, wasitegemee kama vijana wa Chadema yani Bavicha tutaruhusu tena wafanye kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wasimamizi wote wa uchaguzi unaokuja, vijana tutashiriki kikamilifu kujiandikisha kupiga kura, tutashiriki kikamilifu kuchukua fomu na kugombea, lakini mambo mengi tutakwenda kuelezana siku ya tarehe 12 viwanja vya Ruanda Nzovwe. Shughuli yetu itaanza kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Sare yetu itakuwa ni tisheti nyekundu, vazi jekundu kama ambavyo tumevaa ukumbi mzima, kama ambavyo umeona tumependeza, na mweka hazina wetu Mheshimiwa Rais Jesunte, mwenyekiti wetu wa mkoa Kaka Chonya, kama ambavyo tumependeza. Hii ni sare yetu rasmi. Kama ambavyo Simba na Yanga wanahamasishana kwenda kuijaza uwanja wa Mkapa wa Dar es Salaam, kazi ya vijana wa Chadema tarehe 12 Jumatatu ni kuhakikisha Ruanda Nzovwe watu wamekuja wa kutosha. Sare yetu ni nyekundu. Niwaombe waandishi wa habari, fikeni mapema, mkikosa pa kukaa msije mkatulaumu, kwa sababu vijana wanatoka nchi nzima wanakuja Mwanza. Tumejiandaa kuwapokea vijana wa kanda ya Victoria kutoka mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza watakuja hapa. Kanda ya Serengeti, mikoa ya Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu watakuwepo. Kanda ya kati, mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro tutakuwa nao. Kanda ya kusini, vijana kutoka Ruvuma, Mtwara na Lindi watakuwepo. Kanda ya pwani, vijana kutoka Temeke, Kinondoni, Ubungo, Pwani Kaskazini na Pwani Kusini tutakuwa nao. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote. Kanda ya Nyasa tutakuwa na vijana wote kutoka kanda hii ya Nyasa, kutoka kwenye mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya yenyewe, Songwe pamoja na Rukwa. Vijana wote watakuwepo hapa Mbeya. Kama ambavyo nimesema, jinsi ambavyo Ruanda Nzovwe itapendeza siku ya tarehe 12. Tunasema tunafuta kijani, tunaweka nyekundu. Tunafuta kijani, tunaweka nyekundu. Yaani ukiangalia uwanja wa Ruanda Nzovwe siku hiyo namna hii, vijana wamekuja wa kutosha, wamependeza. Kwa hiyo kama Simba walijaza kwa Mkapa, Yanga walijaza kwa Mkapa, Tanzania ikaona kama hakuna sehemu nyingine ya kujaza, tarehe 12 kazi yetu ni moja, tuhakikishe tumeijaza Ruanda Nzovwe. Tuwakaribishe sana Watanzania wote, mje mshirikiane na sisi vijana wote. Karibuni siku ya tarehe 12, mje mtusikilize vijana wa Chadema tunasema nini kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nimeishia hapa. Kama kuna maswali nitakaribisha maswali. Lengo letu la leo ni kuwajuza waandishi wa habari ugeni ambao tutaupokea kwenye jiji letu la Mbeya. Kuanzia sasa tumeshaanza kupokea viongozi mbalimbali. Mweka hazina wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa ameshawasili. Afisa habari wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa ameshawasili. Kesho tutampokea makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema kutoka Zanzibar, kaka yetu Osman. Kesho tutampokea pia katibu mkuu wa Baraza la Vijana Mheshimiwa Yohana Rugembe Kaunya atawasili.